Kithure Kindiki ametoa onyo kali kwa viongozi wanaowashawishi na kuwaingiza vijana kwenye makundi haramu kama vile Mungiki ili kuwawezesha kutekeleza matakwa yao. Aidha, Kindiki amewaonya viongozi wanaotoa maneno yanayoweza kuleta vurugu nchini, akisema kuwa japo taifa la Kenya ni la kidemokrasia, serikali kamwe haitoruhusu matamshi ya uchochezi. Audrey Cherotich na taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa ibada ya Jumapili ya Pentekosti katika kanisa la ACK Siakago, Waziri wa Usalama Kithure Kindiki amesisitiza kuwa serikali itaendelea kuheshimu umuhimu wa makanisa katika taifa la Kenya.
Ningetaka kwa niaba ya serikali nishukuru kazi nzuri ya kuhubiri na pia kuhusika katika maendeleo ambayo imefanywa na kanisa la Kianglikana hapa nchini.
Kindiki aidha amekariri kuwa 1% ya makanisa yaliyo na wahubiri wenye itikadi potovu kote nchini wataendelea kusakwa na maafisa wa usalama, akieleza kuwa yaliyotokea Shakahola hayatarudiwa tena.
Where we have a few people promoting dangerous teachings that could lead to the kind of harm that we have seen in Shakahola. We are tracking down a number of preachers whom we believe are also involved in the kind of dangerous gospel that Mr. Mackenzie was involved in in Shakahola.
Zaidi ya hayo, waziri huyo wa usalama ametangaza kuwa maafisa wa usalama waliohudumu kwa zaidi ya miaka 3 katika kituo kimoja watahamishwa mara moja na waliolegea kazini watapokea adhabu.
Taanzia hapo, any officer who has served for more than 3 years must leave as a start. Lakini vile vile kama kuna maofisa wetu ambao wako na ulegevu kidogo kikazi, suluhisho sio kuwahamisha, suluhisho ni kuwaadhibu.
Kindiki vilevile ametaja kuwa swala la pombe haramu linaendelea kuwa donda sugu katika taifa la Kenya na tayari serikali inaendelea kuweka mikakati kupigana na vita hivyo.
Tumewatangazia vita. We are also coming for you. There is no difference between you and bandits. So we are also coming for you. Tumefanya mkutano wa kwanza kule Nyeri wa counties za Mount Kenya West na operation inaendelea.
Waziri Kindiki ametoa onyo kali kwa viongozi wanaowashawishi na kuwaingiza vijana kutoka mkoa wa Kati kuingia katika makundi haramu kama kundi la Mungiki.
Non-elected leaders, former leaders, including national leaders, anybody involved in recruiting.
Kwa mwendo huo huo, Kindiki ametoa ilani kwa vijana kutokubali kutumika na viongozi kwa njia zisizostahili, akisema serikali imeapa kukabiliana na magaidi vilivyo.
Including Mungiki. We are coming for you.
Audrey Cherotich, Runinga ya Look Up.